Wachokonozi.
E bwana, tunaendelea na suala la China na Kariakoo. Kwa hiyo wafanyabiashara wa Kariakoo wanasema China wao wanazalisha bidhaa, yani maana yake wana viwanda. Je, kwa sisi ambao tunaagiza bidhaa kutoka China kule kule, je, tutaweza kukompiti?
Unajua issue, unapokuwa na kiwanda maana yake uko kwenye business.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kunipangia kwamba niwe nakuuzia wewe unaenda kuuza. Naweza nikaamua niuze mwenyewe pia. Hakuna hiyo sheria kwenye biashara dunia nzima. Wewe umesoma uchumi, unajua.
Uchumi. Ndio.
Hakuna hiyo sheria kwamba eti mimi nikiwa na kiwanda lazima nikupe wewe uuze. Naweza nikawa na kiwanda na nikawa nauza mimi mwenyewe pia.
Mimi mwenyewe.
Kwa hiyo wafanyabiashara wetu wanatakiwa kupevuka akili, watoke kwenye ujinga wa kufanya kazi, waelewe this is a business, afu waache kulialia. Alafu kingine, wafanyabiashara wetu wanatakiwa waelewe kwamba China ana mission. China sio kama Tanzania, sisi hatuna mission yoyote.
Hatuna mission ya nchi.
Mission yetu sisi ni kuendelea kusalia madarakani kwa muda mrefu.
Okay, kwamba chama chetu bwana hiki tupigane hata kwa goli la mguu, tuingie.
Hata kwa goli la uvungu kama la Mungu na Yakobo.
Okay.
Lazima tubaki madarakani. Ni kubinyana uvungu mpaka uvungu upasuke.
Kwa watu wapinzani wanabinywa uvunguni.
Kwa hiyo bwana, wenzetu wana ajenda. China wana ajenda.
Okay.
China ukisoma sera zao za nchi utagundua China imejipambanua kuwa super power country, nchi kubwa duniani, na hawajaanza leo.
Ndio. Duniani.
Walianza kwa kudominate America, kwa kupeleka utamaduni wao wa kung fu, martial arts.
Okay. Wakina
Sasa sisi hakuna mahali tumejipanga kudominate chochote duniani, hakuna mahali tumepeleka chochote. Bora hata tumempeleka Hamisa Burkina Faso, at least tumejitahidi. Yanga kama Yanga imejitahidi at least.
Angalau Yanga, makofi kwa Yanga. Kwa hiyo Tanzania hatuna vision, hatuna mission.
Hatuna mission yoyote duniani. Umeona? Hatuna mission. Hapo polepole anajitahidi tahidi huko Cuba, ila darasa la uongozi tumemiss. Anyway.
Tumemiss katawa uni.
Sasa sisi hatuna mission. Wenzetu wa China wana mission kubwa. Umeona bwana? Wa China wana mission ya kuwa nchi kubwa duniani. Kwa hiyo ndio maana sehemu zote za dunia Mchina anazunguka kusambaza utamaduni wake. Sisi hamna mahali tunazunguka kusambaza chochote.
Yo.
Labda singeli tunapeleka huko Dubai, ndio vitu tunaenda kurukaruka kwenye matamasha.
Hiyo ni mbaya.
Kwa hiyo wafanyabiashara wa Kariakoo wakati wanalialia wakumbuke kwamba Wachina wako kwenye mission ya kutawala dunia. Sisi hatuna mission, kwa hiyo lazima matukio kama haya yatokee. Kwa hiyo wasiangalie tu katika muktadha wa wanasiasa wawasaidie, waangalie katika muktadha wa wenzao walivyoseti nchi yao. Wenzetu wameseti nchi, sisi tumeseti chama.
Tunapambana na chama
Sisi tunapambana na chama chetu kiendelee kudumu, sio nchi yetu isimame kwenye mihimili ya dunia.
iendelee.
Sio, umenipata? Na hata vyama vyetu vya siasa havipambani kujenga nchi, vinapambana kupambana na CCM. Na katika kipindi hiki utaona wanasiasa wapinzani watajitokeza kuunga mkono wajidai wako upande wa wafanyabiashara wa Kariakoo, lakini nakwambia hata wakipewa nafasi hao wapinzani hawatabadili kitu, kwa sababu lengo la siasa zetu ni vyama kuondoka madarakani, sio nchi kujipambanua kwenye mihimili ya dunia.
Kwamba vyama viingie Ikulu
Yes. Kwa hiyo mimi nachokiona Wachina wataendelea kuja, na sasa hivi tena nasikia tumewapa na reli ya Tazara miaka 27, tumebakiza kuwapa Ikulu.
miaka mingapi waiendeshe.
Kwa sababu bandari tumetoa, reli tumetoa, mwendokasi tutawapa, tayari tuliwapa, nadhani wao ndio walijenga. Kwa hiyo tumebakiza sasa hivi kilichobaki ni kuwapa TANESCO na Ikulu.
Na Ikulu.
Umeona? Hivyo nadhani ndio vitu tumebakiza kuwapa Wachina. Kwa sababu sisi inaonekana kabisa kwamba, na nimesikitika kusikia kwamba yule engineer, sijui anajiita engineer nani wa Tazara, anajipambanua kabisa eti tutapata dola bilioni 1. Miaka 27 unaitafuta dola 1 billion dollar, miaka 27.
One
Dola bilioni 1 unaitafuta kwa miaka 27, eti kwamba tutapata faida ya dola bilioni 1 kwa miaka 27.
kwa miaka 27.
Yaani una akili kweli? Una akili? Ndio maana ninasema mara nyingi kwamba nchi hii ukisikia mtu anajiita ni msomi, ni engineer, ni profesa, weka kichwa chini, tema makohozi pembeni, ujue umekutana na mzoga.
Dade.
Maana haiwezekani nchi ambayo unasema una wasomi waliosoma uchumi, Miaka 27 unaitafuta dola bilioni 1. Ina maana we are not creative enough in our minds kutengeneza sisi wenyewe. Yaani ni swala la ajabu. Ni swala la ajabu. Kwa hiyo mimi nachoona wakati wafanyabiashara wa Kariakoo wanalia, waone kwamba tayari bandari tumeshatoa, umeona?
Hiyo ni mbaya.
Bandari tumetoa, reli tumetoa, pengine tutatoa na mbuga, tutatoa na Ikulu, tutatoa na TANESCO. Kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi, kwa sababu hatujaandaa watu wenye weledi ambao wanaweza kuifanya nchi hii kuwa active na kila mtu kushiriki kikamilifu.
I
Ndio maana nakwambia hata huyu waziri anaenda sijui kuzungumza kwenye media, sijui ni swala wanalishughulikia, sijui waziri wa viwanda na biashara. Kwanza ilitakiwa kabla ya hao wananchi kulalamika, nilitegemea kuona Wizara ya Viwanda na Biashara iende pale Kariakoo ifundishe wafanyakazi wa pale jinsi ya kufanya business.
Kwa wale wote ni wafanyakazi, sio wafanyabiashara,
Wale ni wafanyakazi, sio wafanyabiashara. Kazi ya biashara ni kuuza. Mimi nilitegemea niyo mizigo yapo Kariakoo tungekuwa tunapishana na watu huku mitaani wanauza bidhaa zao, lakini hamna.
sio kukaa.
Wenyewe wanajiona tu, mimi nina store yangu na ofisi yangu nimefungua nafanya. That's not a business. Kazi ya business ni kuuza. Ndio maana ya business, marketing and sales, sio kukaa na mizigo.
Sasa kwa tathmini yako na serikali yetu unavyoifahamu, Wachina watarudi kwao?
Wachina hawezi kurudi kwao. Wanarudije kwao na UDSM wametujengea maktaba? Wanarudije?
Uhusiano wao na tangu kwa Nyerere tutauvunja kweli?
Wao wamejipambanua kutawala dunia. Huwezi mrudisha Mchina kwao. Tunamrudishaje Mchina?
Kuna mikataba yoyote labda?
Mikataba lazima ipo. Barabara anajenga yeye. Hizi kijazi zote anajenga yeye. Majengo yote ya serikali anajenga. Unamrudishaje Mchina kwao? Yaani unamrudishaje wakati amesha kukopesha na wale wanapini mbwa tu.
Kelele za wafanyabiashara
Unajua kazi ya mbwa ni kubweka anaposikia makelele nje.
zitafua dafu?
Hamna kitu watabadilisha. Nimekuambia siku nchi hii mambo yatabadilika ni raia wakichukua active action, the Great Fire of London. Kama Great Fire of Tanzania haijatokea, my brother, hizi ni story, kwa sababu political psychology ya nchi zetu za Kiafrika inasema kwamba wananchi wetu ni passive, na hususan sisi wa Tanzania wananchi wanatambulika kama passive citizens ambao unaweza kuwalainisha kwa maneno na ahadi.
Tutapiga mark time.
That's how it is.
Bas.
Kwa hiyo wananchi watabaki tu kupiga kelele za mdomo na stori za vijiweni, Wachina wanatufanya hivi, bila kuteki action. Hamna kitu itakuwa. Kwenye bandari walifanya nini?
Ni kelele.
Si watu wamebweka tu. Wanasiasa wenyewe wamebweka. Kama sasa hivi wanavyobweka. No reform, no election. Watabweka tu. Wakimaliza wakiitwa Ikulu wakala futari na madafu, kwisha. Kwa sababu political psychology inasema wananchi wetu ni passive. Kwa matrix lazima ikomae kuhakikisha kwamba hao watu wanaendelea kuwa passive. Kwa hiyo wafanyabiashara wa Kariakoo hao wanabweka, hamna kitu watabadili. Mchina arudi kwao na ataendelea kuuza, na tunakoenda itakuwa mbaya zaidi. Wafanyabiashara wanatakiwa sasa watafute namna nyingine, kama ni kuwaloga wawaloge. Sasa hapo wanatakiwa tutafute tuwape dawa za kuloga Wachina.
Hapo sasa.
Lakini Wachina na wenyewe wamekuja wako vizuri, wana dawa zao.
Naona dawa zao. Sio kwamba wewe utakujaje
Wenyewe wanawindwa na dragon. Sasa wewe dragon unasema ni shetani, wenyewe ndio baba yao mzazi.
akiana. Ni shetani.
Sasa hebu niambie.
Hapo sasa. Na wewe hutaki kushika dawa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi nadhani tumefeli. Umeona, sisi kama taifa tumefeli. Mimi nishasema mara nyingi, ukishaona taifa lina watu wanasalisali sana, hilo taifa haliwezi enda mahali, aliendi.
Alichomoki.
Na shida ni kwamba kule Kariakoo watu wanasalisali sana kinafiki. Wangekuwa watu wasalisali wangekuwa na akili timamu tayari wameshawajibisha viongozi ambao wanasimamia mambo hayo, lakini wanatakiwa kujua kwamba tuko kwenye dunia ambayo ni utandawazi.
The free world.
Tuko kwenye dunia ya utandawazi. Kwa hiyo wenyewe wakati wanalilia Wachina sijui wanauza bidhaa, wenyewe sasa waamue kufungua Kariakoo nyingine huko Sudani, wakauza hata mabunduki. Maana wenzetu kuuana huko ni kitu wanapenda, kuona madamdamu.
Lakini kwa upande wa China wao kwa nini wamejizatiti sana, alafu Mtanzania huruhusiwi kutembea mitaani China kuuza bidhaa, huruhusiwi, labda uende kuwekeza.
Sababu wanajua kwamba wamejipambanua kuwa taifa linalotawala dunia, sio taifa linaloruhusu mafala.
Kwa hiyo huruhusiwi.
Sisi ni taifa ambalo yani hatujielewi.
Okay.
Wewe ni kuambie sasa hivi, Sisi tunatumia busara kutatua tatizo la Simba na Yanga. Hiyo biashara China huko hamna. Mtu anawajibishwa kulingana na kanuni tulizoweka.
China unanyongwa.
Mimi nakwambia ukishaona taifa viongozi waliopewa mamlaka wanaanza kupindisha pindisha sheria na kanuni zilizowekwa, wanaanza kuleta maneno na porojo za kisiasa.
Tutumie hekima.
Sio tutumie nini? No, hatutumie hekima. Hatutumie, tunatumia kanuni tulizoweka. Kama ofisi haiwezi kujiendesha kwa kanuni ilizoweka, hiyo sio ofisi au ni vilaza wako pale. Umenipata? Haina weledi kwa sababu hiyo sio kanuni ya administration. Uongozi unaendeshwa na kanuni, sio na busara na hekima. Ndio maana tunatunga sheria, ndio maana tuna katiba ya nchi.
Okay, vinginevyo
Tunaongozwa na katiba kwamba mambo yote haya tulishayaona before hayajatokea. Kwa hiyo yakitokea tunafanya hivi. Ndio maana mahakamani unahukumiwa kwa vifungu, sio kwa hisia za hakimu.
Kwa hakimu
Bwana, kifungu namba fulani hivi na hivi kinasema hivi na hivi, kwenda jela. Sio mimi kama hakimu nimejisikia vibaya sana, umemuua huyu mtoto. Vifungu. Asa ukishaona taifa watu wanaanza kuongoza taifa kwa mambo ya busara, ujue ni taifa la wapumbavu.
Wachokonozi.